Bana, dakika 90 za mchezo zimetamatika kati ya Berkane na Wekundu Msimbazi Simba, fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika. Tumekubali kipigo chembamba cha mabao 2-0, lakini tutajipanga tena tarehe 25 visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Tutakwenda kupata matokeo mazuri. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Florence Lenatus. Nafikiri sote kama Watanzania tumeumizwa, Florence?
Cisco bwana. Of course hamna ambaye amefurahishwa na hichi kitu. Na last time unakumbuka tulivyofanya ile tunasema analysis before game, nikakwambia Cisco tunaweza tukarudi hapa kuja kuzungumza na mtazamaji wa Data Sports sasa tuna huzuni au tuna furaha kwa kiasi chake.
Ndio.
So huzuni ndio imechaguliwa kwa muda huu. Kwa hamna shida, ndio football, bado kuna 90 zingine za kujiuliza.
Ndio. Bana, mambo ni mengi kweli kweli kuyatazama, lakini Florence Lenatus, nataka tutazame namna ambavyo Simba waliruhusu mabao mawili kabla ya dakika 20.
Yeah.
Wakaruhusu mabao mawili ya haraka haraka, huenda ndio aliwatoa kwenye mchezo.
Huenda ndio aliwatoa kwenye mchezo kabisa kwa unavyoona wewe.
Yes. Sababu naamini wangekaza mpaka dakika 45 wasingefungana game kipindi cha pili, huenda ingekuja na majibu ya maswali mengi ya Watanzania waliokuwa wanajiuliza.
Yeah. Sasa nisikilize kwa makini.
Ndio.
Cisco, kwenye football huwa tunavyofanyaga analysis before game, huwa tunaeleza nini ambacho huenda kinaweza kwenda kutokea katika mechi, right?
Yes.
Nitaongea kwa utaratibu sana, nitaongea kwa sauti ya pole kwa sababu sina furaha kwa kiasi hicho kikubwa sana.
Unishindi mimi.
Yeah, so game dhidi ya RS Berkane, mtazamaji wa Data Sports, nakumbuka tulitoa session mbili kuhusiana na RS Berkane.
Yeah.
Na last session nikafunguka kuhusiana na namna gani ambavyo tactically RS Berkane huwa wanacheza.
Very sure. Okay.
Kwenye mambo matano ambayo niliyazungumza Cisco, nitachagua mawili kama sio mawili matatu.
Yeah.
Jambo la kwanza nikaelezea kuhusiana na caution possession, kwa maana namna gani ambavyo RS Berkane huwa wanaumiliki mpira.
Yeah.
Wanaumiliki mpira wakiwa wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, kwa maana ya kwamba mchezaji yote kabla hajareceive mpira huwa anafanya scanning kujua ni nani ambaye anakuwa pembeni yangu, nyuma yangu, au ambaye anaweza kuja kunipora mpira huu, right?
Yeah.
Nilivyomaliza nikazungumza nikasema RS Berkane wana tabia wanafanya sana high pressing. Nini maana yake?
Okay.
Sio timu ambayo inapendelea kumuona mpinzani anamiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Hawapendi sana kumuona anafanya hicho kitu. Hapa hapa nikaweka kitu kingine nikasema hivi, RS Berkane moja ya kitu ambacho kimekuwa kikiwapa matokeo sana uwanjani ni quick transition pale tu watakapokuwa wamesha kupora mpira. Si unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri.
Nimezungumza mambo matatu ambayo niliyazungumza before game na ndiyo ambayo yametokea na ndiyo ambayo chanzo cha Simba kufungwa. Jambo lingine zuri ambalo nililizungumza nisilisahau, nikakwambia RS Berkane ni timu ambayo wanapenda sana set pieces. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini katika set pieces 3 au 4 kuna goli moja wao wataweza kufanyaje?
Yeah. Watalipata.
Turejee sasa kwenye game. Hivi ni vitu ambavyo nilivi analyze kuhusiana na RS Berkane na katika hivi nilivyoweza kuvi analyze baadhi yake vimetumika na ndivyo ambavyo vimewapa matokeo kwa RS Berkane.
Yeah. Vimekwenda kutokea. Ni kweli.
Kipindi cha kwanza the way kilivyoanza ni kama kweli ni kweli kile ambacho aliweza kukizungumza Mwalimu Fadlu Davids before game na yesterday ndicho ambacho kilienda kutokea kwa Simba Sports Club. Kwa maana mwalimu aliamini ya kuwa ndani ya dakika 20 ndio ambao watajua namna gani ya kuicheza mechi.
Okay.
Wakati anazungumza yale, Moini Shabani akawa tayari ameshaweza kumsoma Simba. Nini ambacho atamfanyia Simba ndani ya hizo dakika 20 wakati ambao Fadlu Davids atachagua kumsoma Moini Shabani. Unanielewa vizuri Cisco?
Sawa. Na kupata vizuri.
Simba alicheza aina yake ya game siku zote ambayo anacheza. That's why kipindi game inaanza tukaambiana tukasema, ah, mbona kama hapa Simba anaweza akatoboa. Kwa nini tulizungumza vile? Kutokana na always tumekuwa tukimuona Simba akicheza vile alivyocheza leo. Kwa maana slow build up, pasi nzuri tu za kutosha, wachezaji wanaonana, zinapigwa overlapping, inafanyika overlapping nzuri kwa Kapombe na Mohamed Hussein, timu inafika kwa mpinzani.
Okay. Yeah.
Hivyo, si unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri.
Sasa hapa ndiko ambako Moini Shabani akaiona weakness ya Simba. Kwa nini? Kwa sababu akaamini kitu kimoja. Kwenye vile vitano ambavyo Florence alivizungumza, kuna kimoja nikikifanya na mfunga Simba. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Viwili. Moja, high pressing. Mbili, Quick transition. Si unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri Florence.
Akisha kupora mpira akaamini ya kwamba Simba si wana tabia ya kuchezea mpira eneo lao kwanza, kwa sababu Simba hachezi long balls, anacheza short passes, anafika anaanza kwa center back wake, wanatafutwa I mean full backs wake, au anaweza akacheza na center midfielder kwa maana ya Yusuf Kagoma au Fabrice Luamba Ngoma, then Mpanzu, Kibu Denis, Ateba kafikiwa, timu ipate goli, right?
Ndio. Yeah.
Alichokifanya Moin Shabani ni once Simba akiwa na mpira, nenda pale pale ambako Simba wana mpira. Man to man marking, zone marking, high pressing katika wakati mmoja. Tukishafanya hivyo, Simba atapoteza concentration.
Yes, sawa.
Akipoteza concentration, tutampora mpira, tutafika golini kwake, tutamfunga. Si unanielewa vizuri Cisco?
Nakuelewa vizuri.
Turejea goli ambalo Simba, goli la kwanza Mamadou Lamine Kamara aliweza kulifunga.
Kiungo wa boli.
Si unanielewa vizuri Cisco? Ni wakati ambao tayari RS Berkane wameshampora mpira, wamepora mpira kutoka kwa Simba.
Yeah.
Wanakwenda kufanya shambulizi. Shambulizi ambalo linaenda kuwa nini? Linaenda kuwa kona. Si unanielewa vizuri?
Okay.
Akili za wachezaji wa Simba wakawa wanaamini moja mchezaji ambaye tunapaswa kumkaba kwa asilimia kubwa sana ni captain wa kikosi cha RS Berkane, Yusuf Dayo.
Nakupata vizuri.
It's okay. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu ana statistics nzuri sana ambazo hata ukiwa kocha lazima wa alert wachezaji wako kwamba huyu mnapaswa kumkaba kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Mamadou Lamine Kamara, mtoto mdogo sana Cisco. Tumemwangalia football, tumeenjoy kumtazama. Hata kama ni mpinzani wetu, lakini tumeenjoy kumtazama.
Very sure. Ni kweli.
Nitakuja nimuelezee. Ni kama aliwaadaa wachezaji wa Simba. Wakati concentration ya defenders pamoja na wachezaji wengine wa Simba ikiwa ni kwa mchezaji kama Osama Lamlioui pamoja na Yusuf Dayo, Mamadou Lamine Kamara akawaadaa wachezaji wa Simba.
Ndio. Yeah.
Akarudi nyuma, akasogea mbele, akaenda juu. Wakati anakwenda kurukia ule mpira, hakuna mchezaji ambaye alikuwa ameenda kumharasi Mamadou Lamine Kamara. Kwa hiyo akapiga mpira pasipokuwa na pressure kubwa sana, kwa maana ya uwezo wake binafsi wa wapi ambako natakiwa nichague engo, mpira ukaingia kambani.
Ni sawa. Yeah.
That's why baada ya hapo ukaona kuna namna wachezaji wa Simba wanakaa na kuanza kuulizana, hiki kimeweza kutokeaje? Goli la kwanza katika yale matano niliyozungumza, la kwanza limetiki set pieces, wameweza kufaidika nayo.
Yes.
Lakini kabla sijasonga mbele, hata sisi tulikuwa tunatazama mpira, ulikuwa unamuona namna gani ambavyo RS Berkane wanang'ang'aniza baadhi ya mipira iende ikawa mipira ya kona.
Yeah, yes.
Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu walikuwa wanajua wana uwezo wa kufaidika nayo.
Wa kuitumia, yes.
Ndani ya dakika 4 Simba kashafungwa goli. Moin Shabani akaelewa tu ya kuwa Simba hawezi kutoka kwenye aina yake ya formation. Kwa maana hawezi kukaa sana nyuma, lakini pia hawezi kupiga long balls. Hawa wameshazoea kuchezea mpira taratibu wakiwa wanatafutana kuja kufanyeje, kukushambulia. Kile kile fanya high pressing, man to man marking, zone marking, tunaupata mpira tunaenda kumfunga. Wakati ambao Kamara ana mpira, Osama Lamlioui anakuja kumfanyia marking.
Yeah. Marking, yes.
Kamara anakosa option. Anamwangalia Yusufu Kagoma kama ndo last option yake.
Yes.
Lakini ukawa unajiuliza mbona kama spare JR kwa maana Abdulrazak Hamza alikuwa na nafasi. Hapa issue ni kwamba Kamara asingekuwa na uwezo wa kufanya tani. Kama angefanya tani, maana yake Osama Lamlioui alikuwa na uwezo wa kupora ule mpira.
Okay.
Lakini akawa na option nzuri kama goalkeeper kwamba wacha ni upige mpira uende mbele, lakini wakati huo amemlenga Yusufu Kagoma. Yusufu Kagoma first touch ikawa mbaya. Si unanielewa vizuri Cisco?
Nakuelewa vizuri sana.
Yaani kwenye football Cisco huwa tunasema hivi, uwezo wako mzuri wa kupossess mpira kwanza tunaanzia kwenye first touch yako. Mbili, tunakuja kwenye saikolojia yako.
Yeah.
Ukimwangalia Kagoma kipindi anapigiwa ule mpira ni kama alikuwa hajajiandaa kupokea ule mpira. Kwa hiyo kama alikuwa hajajiandaa kupokea mpira Cisco, maana yake ni kwamba hajui baada ya kupokea mpira anapaswa niupeleke wapi.
Wapi?
That's why first touch ya Kagoma ikawa mbaya. Wakaupora mpira wakafika quick transition. Ndani ya 18 ungemuuliza Abdulrazak Hamza, ulikuwa na uwezo hata wa kumvuta huyu mchezaji hivi, hatimaye twende kwenye VAR, twende tukaangalia, huenda tungeweza kupata nafuu kwenye hili, lakini marking haikuweza kuwa sahihi.
Ndio.
Yusufu Kagoma mpaka anatoka kuja kusawazisha makosa yake, tayari Osama Lamlioui kashafanya tani, kaangalia goli liko wapi, kapiga mpira umeingia kambani, lakini unarudisha swali kwa Kamara.
Ndio.
Pale kama golikipa ulitakiwa kusimama kwenye engo ambayo angalau itaweza kupunguza goli kwa ujumla, kwamba hata mpira ulivyokupiga kuelekea kushoto ulikuwa na uwezo wa kuslide kwenda kushoto ukautoa ule mpira angalau kwa mkono, Ingeweza kuwa kona, lakini position aliyokuwa amesimama Kamara ilikuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kupeleka hata mkono kuweza kuzuia ule mpira wa Osama Lamlioui kuweza kuwa goli.
Ndio. Okay.
Kufikia pale tayari game plan ya Moini Shabani ikawa imeshaweza kufanikiwa. Fadlu Davids akarudi na swali na kuja kufanyeje. Mpaka pale Fadlu tayari kashafeli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndani ya dakika 20 wakati anamsoma Moini Shabani, tayari Moini Shabani ameshajua mapungufu ya Simba yako wapi.
Mpinzani wake ameshamwadhibu.
Kwa hiyo hizo ndani ya dakika 20 wewe unazitumia kunisoma mimi nitatumia mapungufu yako kufanyeje?
Yeah. Kukuadhibu.
Kukuadhibu. Kwa hiyo alivyosema ninakwenda kumsoma ndani ya dakika 20, maana yake ni kwamba ulimpa nafasi mpinzani wako kujua nini ambacho wewe unafanya ndani ya hizo dakika 20 ili niweze kufanyeje?
Sawa.
Kuweza kukuadhibu.
Sawa.
Kwa kufikia pale tempo ya game ikawa ndani ya RS Berkane. Wao sasa wakawa wanaamua nini ambacho wanaweza kukifanyeje?
Yeah, kufanya.
Kufanya. Nafikiri eneo la kiungo la Simba, si unanielewa vizuri Cisco, kwenye timu kubwa hizi eneo la kiungo ni eneo muhimu sana.
Sana.
Katikati alikuwepo Mamadou Lamine Kamara. Mimi honestly, licha ya kwamba Simba kafungwa, nimeenjoy nini ambacho anakifanya.
Anajua mpira yule jamaa.
Yes, ndio maana nikakwambia Cisco ni kijana mdogo sana. Na nikawapa mfano mzuri, nikamwambia ili umuelewe vizuri Mamadou Lamine Kamara, muangalie nini ambacho Khalid Aucho huwa anakifanya akiwa na Yanga yake.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Okay. Na kupata vizuri.
Aliweza kuwapoteza viungo katikati wa Simba. Kwa maana yeye ndo akawa anaiamua game namna gani ambavyo Berkane wanapaswa kufanyeje? Kucheza.
Kucheza.
Lakini Shabani hakwenda mbali sana.
Yeah.
Alikuwa na viungo wake wa kila siku kwa maana ya Yasini Labir pamoja na Ayubu Mehir. Always amekuwa akiwatumia hawa katika eneo lake la kiungo. Hapa nako ndiko kulipokuwa na uimara wa kikosi cha RS Berkane ambao nilikuwa nafanyeje na uzungumza Cisco. Eneo la kiungo la RS Berkane huwapa nafasi wachezaji wa kwa maana wanaotokea pembeni. Leo alikuwepo Rabili alikuwa anatokea pembeni na Ziguidi alikuja kuingia kipindi cha pili dakika za mwisho za mchezo.
Yeah. Sawa.
Hawa wana mikimbio mingi sana na ni wachezaji ambao wana usumbufu mwingi sana. That's why baada ya Simba kufungwa, fullback wa kikosi cha Simba ilibidi warudi nyuma na kupunguza overlapping, kwa maana ya kwamba kwa hapa kipindi cha kwanza hatuna option nyingine zaidi ya kuifanya hii game iishe hivi, then second half tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kuja kutafuta magoli au kujilinda zaidi tusifungwe magoli mengine.
Yeah. Yes.
Kufikia hapo first half ikawa kwa Moin Shabani. Swali likaja kwa Fadlu Davids, utafanyeje? Second half Moini Shabani ni kama alirudi kumwangalia Fadlu Davids, umekuja kufanya nini?
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Ndio, nakuelewa vizuri sana.
Alichokifanya Fadlu Davids jambo zuri sana, kwa maana ya wachezaji wa katikati, sio, unanielewa vizuri, ambao alikuwepo Shefondo Maloni pamoja na Shamu kabla ya kutoka kwa Abdulrazak Hamza.
Na kupata vizuri?
Sasa kilichofanyika hapa, kwa sababu katikati kulikuwa na mchezaji ambaye ni Osama Lamlioui. Osama Lamlioui, moja effect yake kubwa, mchezaji ambaye anatumia miguu miwili.
Yeah.
Kwa hiyo movement zake, nilizungumza vizuri Cisco, kwa kwambia movement zake tu ni tatizo kwa center back. Si unanielewa vizuri?
Ni kweli. Yeah.
Kwamba akisha move kuna chance anaziziacha ambazo Labir, Ayubu Mehiri, Mamadou Lamine Kamara ambaye amekuwa mchezeshaji wa timu, mara nyingine unamuona anacheza kama box to box midfielder, mpira inayobaki tunasema rebound balls anapiga na vitu kama hivyo, wakawa wanafaidika nao. Kwa nini? Kwa sababu Osama Lamlioui alikuwa anawapa kazi nzito Shefondo Maloni pamoja na Shamu kujua ni nani amfuate nani amwache.
Yeah.
Space itakayoachwa ni tatizo kwenye kikosi cha Simba. Fadlu akafanya jambo zuri sana, akamuingiza Numa, kwa maana ya kwamba timu itakapokuwa inakwenda kushambulia anabakiza idadi ya wachezaji ambaye alikuwa anabaki ni Mohamed Hussein, ambaye huyu hakupaswa kusogea mbele kwa maana ya overlapping.
Watatu.
Noumando alikuwa anapaswa kufanyaje? Kusogea mbele.
Kusogea mbele.
Wakati huu anabaki na Shefondo Maloni pamoja na huyu mchezaji mwingine Shamu Karabwa, right?
Yeah. Yes.
Kwa wachezaji watatu walikuwa wanatosha mbele wakisaidiwa na viungo wawili ambao ni Fabrice Olambangoma pamoja na Yusufu Kagoma. Kagoma anabaki nyuma, Ngoma anasogea mbele kuongeza idadi ya wachezaji wa kufanyaje?
Ngoma anasogea juu.
Wa kushambulia. Pale akawa ameibalance timu. Kuna namna sasa akaanza kuipa uzito RS Berkane.
Ndio. Sawa.
Nini wakafaidika RS Berkane? Ni timu ambayo linapofika swala la wao kujilinda hauwezi kuwauliza maswali mengi sana.
Yes.
Wako very compact. Si unanielewa vizuri Cisco?
Ni kweli.
Maana ya 4-1-4-1 ni kwamba wakati timu inakuja kushambuliwa wanatengeneza kitu kinaitwa screening, kwa maana ya Mamadou Lamine Kamara anarudi Anakuwa mbele ya center back mmoja ambaye leo alikuwa ni Yusuf Dao pamoja na Sal.
Yeah. Okay.
Hawa yeye wanakuwa wanne, yeye anakuwa mbele. Si unanielewa vizuri? Wakati huo viungo wanne wengine wamesharudi.
Nakupata vizuri.
Mbele anaachwa Osama Lamlioui. The question is nini ambacho huwa kinatokea unaona RS Berkane wanakuwa wamesogea mbele kwa kiasi kikubwa sana once wakisha kupora mpira. Kwa maana ya wale full I mean wale wings back wake wanakuwa pembeni, kwa maana ya Labir pamoja na Isaya ambaye yeye hawa ndo alikuwa amechagua kuanza nao.
Ndio. Yeah.
Na nikakwambia kwa ukimuona ameanza na Yusuf Zigwidi basi ni hatari sana, lakini leo hakuanza na Yusuf Zigwidi, si unanielewa vizuri?
Na Yusuf Zigwidi. Yeah.
Kwa hiyo Shabani anafanya haya kwa kuamini ya kuwa wachezaji wake wana uwezo mzuri sana wa kufanyaje, wa kukimbia katika quick transition, wana uwezo wa kufanya hilo jambo na kufika katika lango la Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa ni kama zile ndani ya dakika 60 kipindi kwa maana ya baada ya kurejea kipindi cha pili, game ikawa kama imebalance.
Okay.
That's why tukazungumza Cisco, nikakwambia mimi naona hapa Simba ana uwezo wa kupata goli. Issue ikaja namna gani ambavyo utaifungua safu ya ulinzi ya kikosi cha RS Berkane.
Ya Berkane.
Sasa hapa ndiko ambako Cisco tunazungumza ubora wa timu, kwamba hii timu inapofika kwenye swala la kujilinda, kila mchezaji anakuwa na commitment kubwa sana.
Okay. Sawa.
Ukiweka na matokeo ambayo wanayo kwa maana ya advantage ya goli mbili, ni ngumu kuweza kufanyeje kuwafungua, kwa maana ya kwamba fullbacks, wings back, viungo katikati wote wanakuwa wamerudi nyuma kuweza kuja kuilinda timu yao na wako very compact.
Ndio.
Kwa hiyo unahitajika creative player au key playmaker wa timu. Jean Charles Ahoua, Kibu Denis ametoka.
Ndio.
Nani ambaye anaweza akafanya hivyo? Nouma hawezi kuchenga na kufanya kucutting inside na kushuti, ni ngumu Cisco.
Okay.
Kwa hiyo unabaki na wachezaji wawili wa Simba ambaye alikuwa ni Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu.
Yeah. Yes.
Hawa ndio unawategemea kuweza kupata matokeo, wakati Kapombe anafanya overlap. Kwa RS Berkane Cisco is very difficult kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna uko umemuona Fadlu Davids, game tayari imeshaweza kufanyaje kumuelemea, kwa sababu pia Elie Mpanzu alikuwa amefanyiwa homework, wamemweka mfukoni, right?
Kumpalia
Kibu Denis game imemshinda, katoka nje.
mapema sana, yeah.
Kapombe anacheza kwa tahadhari, kwa maana ya kwamba anafanya overlapping, lakini wakati huo anatakiwa kuja kurudi kuja kuisaidia timu. Jean Charles Ahoua ikawa inamlazimu kushuka chini sana kuipa timu tafu kuliko kwenda kushambulia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu katikati alikutana na Kamara ambaye hakuwa ampi chance yoyote Jean Charles Ahoua kuwafikia center back wake kwa maana ya Yusufu Dayo. Kwa hiyo kufikia pale tunaona hapa sasa ndo tunazungumza kwamba RS Berkane kwenye swala la kujilinda wako vizuri sana.
Okay. Yeah.
Moini Shabani kuna namna defensive block ya timu yake kaitengeneza kwa kiasi kikubwa sana, jambo ambalo ni ngumu kama siku hiyo timu yako wale key players wako unawategemea hawatakuwa na game nzuri, ni ngumu kuweza kuifungua timu yake.
Kikubwa. Okay.
All in all, lazima tuongee ukweli kwamba RS Berkane sio Al Masry.
Yeah.
Si unanielewa vizuri Cisco? Moja ya game ambayo kama kuna kibarua kigumu ambacho Simba kwa sasa hivi anacho ni namna gani ya kuja kuifungua safu ya ulinzi ya kikosi cha RS Berkane ambao tayari wana advantage ya goli mbili.
Na kupata vizuri sana Florence Lenatus. Yes. Cha Berkane.
Kwa hiyo hawatocheza kwa pressure, kwa maana ya kwamba tunapaswa kwenda kutafuta goli.
Yeah.
Kazi yao kubwa, kibarua kikubwa kwa sasa hivi ni kulinda kile ambacho tayari wameshafanyaje kukitengeneza.
Wamekipa, yes.
Kibarua kikubwa kwa Simba ni kujilinda usifungwe na kupambana ufunge. Si unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri.
Kwa hiyo ni game ya dakika 90 zijazo Tanzania, na kama itachezwa Zanzibar au itachezwa Tanzania bara it's okay, itakuwa ni game ngumu sana.
Ngumu, yeah.
Lakini inawezekana kwenye football chochote kinafanyeje? Kinawezekana.
Kinawezekana.
So tactically, nisimalize muda wa pako. Hivyo ndivyo ambavyo RS Berkane dhidi ya Simba Sports Club.
Ebana, hivyo ndivyo ambavyo RS Berkane na Simba Sports Club walinyukana kweli kweli, na mwisho wa siku tulikubali kipigo chembamba cha mabao 2-0.
Sijamaliza.
Kabla hujamalizia, unaiona safari ya Simba kunyanyua makwapa kwenye mchezo wa marejeano kwa namna ambavyo Berkane amecheza kwa dakika chache mno.
Yani Cisco, napata mashaka sana kutokana na defensive block ya kikosi cha RS Berkane. Nafikiri katika eneo ambalo labda nizungumzie upande huu kwamba katika eneo ambalo Mwalimu Fadlu Davids anapaswa kufanya homework kubwa sana ni namna gani ya kuwafungua RS Berkane aweze kufanya kila ambacho amekuwa akikifanya siku zote.
Yeah.
Sasa hii inategemea jambo kubwa ambalo linategemewa hapa kwa Simba kufanya kitu kama hichi ni key players wake, kwa maana ya Mpanzu, Kibu Dennis, si unanielewa vizuri, Jinchaza wa Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Budo Samekuwa anaingia second half, tuachane naye.
Okay. Yeah. Yeah. Budo. Yeah.
Ateba, yes, au unaweza hata usiwafikie Ateba au pamoja na Mukwala atakao kuwa amechagua kuanza nao, kwa maana katika eneo la kwenda kuwashambulia RS Berkane wanatakiwa wawe katika fomu nzuri, wasiwe kama ambavyo wamecheza leo game ya kwanza dhidi ya RS Berkane.
Ngoma, Fabrice Luamba. Yeah.
Inaweza ikawa ni ngumu sana.
Okay. Sawa.
Sasa the question is, Fadlu Davids atafanya nini kuhakikisha anaifungua safu ya ulinzi ya kikosi cha RS Berkane? Akifanikiwa hapa atapata kila aina ya goli ambalo analihitaji. Ikishindikana hapa, very tough for Simba kuchukua hili kombe.
E bana, tumemaliza hivyo. Mimi pamoja na Florence Lenatus nyuma ya kamera ya Kopako. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.